Hali gani mpenzi mtazamaji wangu, karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kuelimishana kuhusu maisha halisi na uhalisia wa maisha yenyewe. Karibu sana, naitwa Sospeter Bulugu na kushukuru kwa kuendelea kufuatilia elimu hii ambayo inatuvumbua wengi na inaendelea kutufanya tuweze kuishi maisha ya ndoto zetu. Usiache kusubscribe, lakini pia usiache kucomment, kutuachia maoni yako ili tuweze kuona kwamba somo hili limekugusa kwa kiwango gani. Leo nimekuandalia kitu kinachoitwa umuhimu wa kukabiliana na mgogoro binafsi. Mgogoro binafsi ni nini? Mgogoro binafsi kwa kitaalamu tunaita internal conflict, ambayo hii ni hali ambayo mtu anakuwa katika mgogoro wa ndani ya nafsi yake yeye mwenyewe. Na chanzo cha mgogoro huu inaweza ikawa ni nini? Inawezekana mtu huyu akawa labda amedhulumiwa haki yake. Hiyo ni miongoni mwa chanzo kimojawapo cha mgogoro binafsi. Lakini chanzo kingine cha mgogoro binafsi, mtu anapokuwa amepotelewa na mali zake au amepotelewa na mtu wa karibu au amefiwa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaacha makovu moyoni na mwisho wa siku vinamfanya mtu abaki katika msongo wa mawazo ndani ya nafsi yake yeye mwenyewe, na hivyo kumfanya awe katika hali ambayo ni ya maswali mengi ndani ya nafsi yake. Lakini mgogoro mwingine unaweza ukasababishwa na kutokutimia kwa malengo. Labda mtu ulijiwekea malengo fulani ndani ya mwaka, mwaka unapoisha malengo hayajatimia, unajikuta katika mgogoro binafsi. Lakini mfano wa malengo hayo ni sawa na, kwa mfano, labda ulipanga kufika ngazi fulani ya elimu, au ulipanga kufika ngazi fulani ya kumiliki biashara au uchumi, kuwa na mali au fedha kwa kiwango fulani. Mwaka unapoisha mali haujazipata, elimu haujafikia ngazi ambayo unaiona. Labda ulipanga mwaka mpaka unaisha uwe na familia, uwe na mke na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vikitokea basi vinamfanya mtu awe na mgogoro binafsi ndani yake, kwa sababu nafsi inakuwa imevunjiwa yale matarajio iliyokuwa nayo. Kwa hiyo mtu anaposhindwa kufikia matamanio au matarajio fulani anajikuta katika mgogoro binafsi. Lakini pia mgogoro binafsi unaweza ukasababishwa na mtu kuwa katika eneo ambalo analiona yeye si eneo sahihi. Kwa mfano, labda alitamani kuwa mwalimu, lakini leo amejikuta katika kazi labda ya udaktari, au alitamani labda kuwa rubani, leo anajikuta yuko ni mwanajeshi au ni polisi. Sasa mazingira yale ya kazi mpya ambayo anayo inakuwa sio kazi ya ndoto yake. Huyo mtu anakuwa anajikuta katika hali kubwa ya msongo wa mawazo na inayotengeneza mgogoro wa ndani ya nafsi yake. Anakuwa hana amani katika kazi ile anayoifanya, na hali hii asipokuwa makini mtu wa aina hii inaweza ikampelekea kuvunjika moyo na hivyo kuzorotesha kazi na kushindwa kutimiza au kutekeleza majukumu yake ya msingi katika kazi anayoifanya. Lakini pia kitu kingine inawezekana migogoro mingine ya nje, labda upo na migogoro ya kifamilia, hamuelewani na mwenza wako, hauelewani na watoto wako, hauelewani na familia yako, hauelewani na majirani au marafiki na watu wengine ambao wanaweza wakawa ni chanzo cha mgogoro wa nje baina yako na wewe, mkawa katika hali ya ugomvi au uadui, na hivyo wewe ndani yako ukabaki na makovu au majeraha ambayo yanakuwa yanakutafuna taratibu, na mwisho wa siku unajikuta katika hali ya msongo wa mawazo na kuona kwamba ni kwa namna gani labda hukubaliki na kadhalika, au watu wanaona kama wewe huna kibali kwao. Kwa vitu kama hivyo vikitokea, vinamfanya mtu awe katika msongo mawazo ambao ni mgogoro binafsi. Lakini mgogoro binafsi mwingine unaweza ukasababishwa na mtu kuvunjiwa heshima na utu wake. Mtu anapovunjiwa heshima na utu wake anakuwa anajisikia kuaibika ndani ya jamii. Katika mazingira kama hayo ni sawa na wale wanaotendewa ukatili wa kingono, udhalilishaji mbalimbali kama vile mashambulio ya aibu na kadhalika. Hivi vitu vinamfanya mtu abaki na mgogoro ndani na kujiona ameshushwa thamani yake. Katika mazingira kama hayo, mtu hawezi kuwa sawasawa, na mwisho wa siku anajikuta katika mazingira yanayotengeneza makovu ndani ya moyo wake, ambayo inakuwa ni migogoro binafsi. Na hali hii inawezekana kabisa mazingira yaliyosababisha jambo hilo yakawa yameshasolvika au yakawa yameshaisha, lakini yeye anabaki katika hali ya mkwamo binafsi ambao anakuwa ni mgogoro usioisha. Anakuwa anagombana yeye ndani ya nafsi yake, kunakuwa kuna watu wawili, yani yeye halisi na yule ambaye alitakiwa kuwa mtu fulani. Kwa mfano, unakuta labda watu wengine ni watu wenye malengo ndani ya uongozi au wana malengo ya kisiasa. Inapotokea mtu huyu akashindwa katika kura, akashindwa kupata ushindi wa kishindo ambao unaweza ukamfanya yeye akawa kiongozi wa eneo fulani, basi anabaki katika mgogoro binafsi kwamba kwa nini watu hawajanikubali, mbona nimefanya hili na lile na kadhalika. Kwa hiyo disappointments zote au vitu ambavyo vinakuwa vinakuvunja moyo, vinakuwa vinakutengenezea mazingira ya kuwa na mgogoro binafsi. Kwa hiyo wewe lazima uwe ni mtu wa kwanza kubaini changamoto za namna hiyo. Lakini pia majanga, kupata hasara, magonjwa na mambo kadha wa kadha yamekuwa ni chanzo cha migogoro binafsi. Sasa leo mimi najikita katika namna pia ya kutatua migogoro ya aina hii. Inapotokea migogoro kama hii imekupata, kwanza lazima ujue kwamba wewe sio wa kwanza kuingia katika mkwamo wa aina hiyo. Ulisomea kitu fulani, malengo yako ni kuwa katika kada fulani. Sasa leo umejikuta katika mazingira ambayo huyapendi, labda unatamani kuhama, unatamani kuwa katika mazingira ambayo unayafurahia na yanakupa amani na unajisikia furaha katika kuishi kwako. Kwa hiyo vitu kama hivi lazima uviendee kwa utulivu, kwa hekima, lakini kwa mikakati na mipango ya kinifu. Na usipokuwa mvumilivu, usipokuwa mtulivu, usipokuwa mwenye hekima na usipokuwa mtu ambaye una mikakati mizuri katika kuondoa huo mkwamo, unaweza ukajikuta unatengeneza dunia nyingine ya majuto zaidi, au ukajikuta katika ulimwengu mwingine wa kupoteza uhai au kujidhuru wewe mwenyewe. Na mwisho wa siku unaweza ukajikuta labda umepoteza mahusiano na watu kwa sababu tu ya kukurupuka katika kutatua mambo ambayo yanakukabili wewe mwenyewe. Kwa hiyo lazima uweze kujua kwamba tatizo linapoingia, kwanza wewe sio mtu wa kwanza kupata tatizo, hilo la kwanza. Lakini la pili, ujue kabisa kwamba matatizo wameumbiwa wanadamu. Ndio maana unakuta mtu mwingine labda anapokuwa ameshtakiwa au amefungwa, anakuwa anatumaini kwamba kuna wakati utafika atatoka. Kwa wale wanaoamini katika dini mbalimbali, watamsoma Isa bin Maryam au watamsoma Yesu Kristo, yeye ambapo alizaliwa na mwisho wa siku akapitia mateso makali na mwisho wa siku akafufuka pia. Kwa hiyo ile ilikuwa ni safari ya matumaini kwamba anapita katika moto mkali, lakini anabaki na tumaini kwamba kuna ufufuko. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kila tatizo linapoingia lina namna ya kutoka. Sasa unatoka vipi ili usitengeneze tatizo lingine? Ndiyo hapo ambapo tunashauri kwamba lazima uwe na uvumilivu na utulivu, lakini pia lazima uwe na hekima na pamoja na maarifa, hekima na maarifa, lakini pia lazima uwe ni mtu wa mipango na mikakati katika kukabiliana na hali ambazo zinakuwa zinakukumba kama hizo. Mpenzi mtazamaji wangu, ninakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekuwa labda katika mazingira fulani ya kazi kama ambavyo nimeelezea hapa. Lazima ujifunze kuipenda kazi yako. Kwa mfano, let's say mtu ulitamani kuwa mwalimu, leo ni daktari. Maanake hii sasa tayari ni kazi yako ya maisha. Lazima uwe ni mtu wa kukubaliana na hali halisi kwamba leo mimi ni daktari, kwa hiyo lazima nikubaliane na mazingira haya ili niweze kutoa huduma iliyokuwa bora na mimi mwenyewe niweze kufurahia mazingira yangu ya kazi. Sina budi kukubali hali iliyopo kwamba mimi ni daktari, kwa hiyo kama nilitamani kuwa mwalimu, basi hiyo hali haiwezi tena kuwa suluhu hata kama nikibaki kuikumbuka. Kwa katika mazingira hayo tunasema Penda unachokifanya, penda unachopokea, lakini pia penda kile ambacho uko nacho. Kile ambacho uko nacho ndio kinaweza kikawa msaada kwako, lakini kile ulicho nacho ndicho cha kwako. Hakuna sababu ya kujutia mazingira uliopo sasa, ila unatakiwa kujutia kwamba kwa nini unashindwa kutoka pale ulipo sasa. Kwa hiyo kuwa katika sehemu uliyopo hapakufanyi wewe kukuhakikishia kwamba huwezi kutoka na kuwa mtu ambaye ni mtu wa ndoto yako, kwa sababu dunia ni pana sana, ina vitu vingi na tunajifunza kila siku. Kwa hiyo lazima ukubali mabadiliko kwamba hapa nilipo ni kwa kitambo tu, na baada ya muda nitakuwa sehemu fulani. Unakuwa mvumilivu katika wakati huo unapoipokea hali hiyo, lakini pia mstahamilivu, pamoja na unakuwa mwenye mikakati na mipango namna ya kuondoka katika mkwamo wa aina hiyo. Watu wengi sana wanatembea akilini mwao wana picha mbili mbili. Ndio maana unaweza ukashangaa kuna mtu anaongea peke yake barabarani, au kuna watu unashangaa anapata ajali anaingia tu barabarani bila kuona hata magari kama namna gani anaweza kuvuka salama. Hii yote ni kwa sababu wanatembea ndani ya msongo mkubwa wa mawazo, kwa sababu wamebeba matukio ya nyuma yaliyofedhehesha mioyo yao. Labda ni mahusiano. Alitamani labda mwaka unapoisha awe na mahusiano yaliyokuwa bora, yaliyokuwa imara, yanayompa furaha, awe na familia, lakini inafika hatua mwenza wake anamtenda, anamtosa. Huyu mtu anabaki katika msongo mkubwa wa mawazo ambao katika namna moja ama nyingine ni mgogoro binafsi ambao hautawahi kuisha. Kwa hiyo lazima mpaka yeye mwenyewe atakapoamua kutoka. Na watu wengine wamekuwa wakienda mbali zaidi na kuhatarisha maisha yao kwa kujiingiza katika namna mbalimbali za kutaka kukimbia msongo wa mawazo au kutaka kukimbia migogoro binafsi au internal conflict kwa kujihusisha na vitendo visivyofaa ambavyo vinaenda kuongeza ukubwa wa tatizo. Mfano kama ulevi na matumizi ya dawa za kulevya. Mtu anatumia dawa za kulevya au anatumia pombe, lengo kubwa linakuwa ni kutaka kujifariji kwa muda ule, akiamini kwamba anayamaliza matatizo, lakini anapomaliza kunywa pombe akaja akarudi katika uhalisia wa maisha yake, anakuwa anarudi bado kwenye lile tatizo, anakuwa hajaliondoa. Kwa hiyo tunashauri sana, lazima uwe ni mtu mwenye tabia ya kujievaluate, tabia ya kujiwekea tathmini binafsi, kwamba nilitamani kufika level fulani, sasa nimeshindwa kuifikia level hii. Je, ninafanya nini ili niweze kutoka hapa nilipo? Kwa kuzingatia na kutambua kwamba muda lazima ukugharimu, kwamba kama umeingia kwenye eneo hili utambue kabisa kwamba kutoka kwenye pointi moja kwenda nyingine ni swala litahitaji muda, na ndio maana tunasema uwe na hali ya uvumilivu na ustahamilivu katika vitu unavyovipitia, lakini pia uwe na hekima katika kufanya maamuzi, ili usije ukajikuta hivi ulivyo navyo unavipoteza, mahusiano ulionayo unayopoteza bila mpangilio. Lakini uwe na mikakati ambayo itakusaidia wewe kufikia malengo yako yale ambayo unayatamani au unayatarajia kwa uhakika zaidi. Watu wote ambao wamefanikiwa ni watu ambao waliweza kuishi katika misingi hiyo. Ndio maana unaambiwa kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Jack Ma. Huyu anakuambia yeye aliwahi kukataliwa mara nyingi sana katika interview mbalimbali za kuomba kazi, lakini leo Jack Ma ni influencer na mfanyabiashara mkubwa duniani. Lakini wako watu ambao ukiangalia kina Ford ambao ni wagunduzi wa magari, ukiangalia gari walizoanza nazo sio hizo. Maanake kuna muda wa kukaa kwenye majaribio magumu na makubwa, lakini jaribio moja linakuja linatoka linakuwa katika uhalisia ambao linakutangaza duniani, na mwisho wa siku unakuwa ni mtu wa ndoto zako na unaziishi ndoto zako. Jaribu kufuatilia hata wasanii maarufu kina Diamond Platnumz, kina Jux na wengineo, jinsi walivyouanza mziki ni tofauti na leo ambavyo wanaofanya mziki. Kwa hiyo kila kitu kinaanza taratibu na mwisho wa siku kinafika kwenye malengo kwa kuwekewa mikakati sahihi. Ndio maana Mama Rwakatare marehemu, Mungu amweke mahala pema peponi, aliwahi kusema kwamba kinachoanza juu ni kaburi tu mwanangu, lakini vitu vyote vinaanzia chini.
Kwa hiyo lazima tujifunze kukubaliana na hali zetu ambazo tuko nazo kwa sasa katika muktadha wa kutengeneza uhakika wa mipango na mikakati ambayo itatufanya tufikie ndoto na malengo yetu. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Sospeter Bulugu, ninakushukuru sana. Usiache kusubscribe, na kama umepata jambo kupitia somo letu la leo, basi usiache kutuandikia hapo katika ukurasa wa comment. Asante.